Njoo. Huyo binti mnene huyo. Mnene mnene huyo. Unaitwa nani dada?
Silaji.
Silaji. Una miaka mingapi Silaji?
24.
Miaka 24. Umemaliza shule?
Hapana.
Unasoma bado?
Hapana.
Umeacha?
Ndio.
Kwa nini?
Nilipata ujauzito.
Ah, ujauzito ukakulemea.
Ndio.
Hebu njoo hapa mbele hapa. Ulipata ujauzito ukiwa na miaka mingapi?
18.
Miaka 18.
Ndio.
Ambapo uliishia form ngapi?
Form 1.
Form 1. Wakaua ndoto zako za elimu kabisa.
Ndio.
Ungependa kuendelea kusoma?
Ndio.
Ah, basi mimi nitakuombea ukasome.
Amina.
Utasoma kweli?
Ndio, nitasoma.
Au mapenzi yameshakolea saa hizi na malezi?
Hapana. Hapana.
Una hamu ya kusoma?
Ndio.
Okay, lakini ninaona kuna kiapo ulichonacho cha kutokuendelea kusoma. Na hao waliokuharibia shule ni kwa sababu ya kazi walizokupa. Kama unataka kurudi shule, mimi nataka kukuombea urudi shule. Sawa?
Ndio.
Lakini uniambie ukweli, usinikwepeshe hivi. Sawa?
Ndio.
Utaniambia ukweli?
Ndio. Ndio.
Hebu niambie, hao waliokuharibia shule unawapenda au huwapendi?
Siwapendi.
Huwapendi kabisa.
Ndio.
Kwa sababu mtoto wa kike elimu ndio mkombozi wake. Umeelewa? Huyu mwanaume aliyekuzalisha amekuoa
Alinioa akaniacha.
akakuacha.
Ndio.
Sasa unaona kuna faida hapo kweli? Umeacha shule, umekimbilia kuolewa. Alafu umezalishwa, umeolewa kwa siku chache, umeachika. Hayo ni maisha kweli?
Hapana.
Ungekuwa unasoma saa hizi ungekuwa wapi? Ungekuwa umeelimika, si ndio?
Ndio.
Thamani yako ingekuwa kubwa. Lakini thamani yako imeshuka, umezalishwa, umeachwa, na hakuna mtu anaweza kukuoa tena, kwa sababu nakuona umeolewa katika ulimwengu wa kichawi, si ndio?
Ndio.
Nani amekuoa?
Mfalme.
Mfalme.
Ndio.
Mfalme huyu ni nani? Ni Ibilisi?
Ndio.
Nyoka, sio? Wewe ni mke wake wangapi?
Wa pili.
Mke wake wa pili. Au umezaa naye watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Okay, kwa hiyo wewe ni malkia, sio? Ni wa kitaifa au wa kimataifa?
Taifa.
Wa kitaifa.
Ndio.
Unafanya maovu mengi sana. Umesema jina lako unaitwa nani?
Silaji.
Silaji. Silaji, mimi nataka kukutoa kwenye hicho chama.
Ndio.
Maisha yako yafunguke, alafu bado njia zako za kusoma ziko wazi. Sawa?
Ndio.
Mimi nikikuombea hapa utafunguka na utaendelea na shule. Umekuja na nani hapa?
Mama mdogo.
Mama yako mdogo.
Ndio.
Kuna ajenda ya mauaji naiona ndani ya mwezi huu wa 12. Nani mnataka kumuua? Usiogope, niambie tu, wala usilie. Ni nani mnataka kumuua? Ni mama mdogo.
Wifi yangu. Wifi yangu.
Ndio mnataka kumuua?
Ndio.
Hapana. Huyu mliyekuja naye hapa ni nani?
Mama mdogo.
Hebu muite.
Ashura.
Ashura, hebu njoo.
Chapa tena makofi makubwa kwa Yesu wapendwa.
Yes. Ashura. Sasa Silaju.
Yes.
Silaju. Silaju.
Abe.
Silaju, wewe kiwango chako ni cha nini? Umepewa mamlaka gani? Kazi gani?
Sijapewa kazi yoyote.
Unasababisha ajali, si ndio?
Ndio.
Silaju, wewe ndio umemsababishia huyu mama ajali?
Hapana.
Usipinge sasa. Au mama ni mkorofi sana?
Hapana.
Nataka usungumze ukweli. Hicho chama chenu ndio mnataka kumla huyu mama, sio?
Mama yake mkubwa.
Mama yake mkubwa ambaye ndio aliyekuingiza kwenye hiki chama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnashirikiana, ndio anakutuma kufanya hivi. Umemsababishia ajali. Angalia ule mguu. Empandisha gauni la mama.
Unaweza kuona ule mguu, hana mguu, wameshakula.
Yes.
Wameshakula. Ndio maana nasema uchawi sio kitu cha kujivunia.
Amen.
Hata kidogo.
Amina.
Hata nini? Hata kidogo. Angalia huyu mama, alikuwa mzima kabisa. Mama, unaipata ajali lini?
2019.
2019.
Ndio.
Ikawaje?
Nafanya kazi kwenye mabasi ya kutoka mikoani kuja huku.
Ehe.
Nilikuwa nasindikiza gari, narudia njiani napokea gari inaitoka Dar.
Kama konda hivi.
Ndio.
Ehe.
Siku ile tokea ajali, nimefika sehemu nataka nishuke. Nimeshuka ngazi ya kwanza, ya pili, kilichofuata sijui.
Ukawa umechanganyikiwa.
Nimejistukia niko chini. Miguu iko chini ya gari, katikati ya tairi na tairi.
Imekanyagwa. Imeshakanyagwa.
Watu wakagumilia, nikastuka, nikiangalia naona tairi linakuja. Nikivuta mguu tayari nimeshaumia.
Limeshakukanyaga. Na umeteseka sana. Huu mguu sasa hauwezi tena kuweka chini, sio?
Ndio.
Sasa leo haya ninayokuambia ulikuwa unayajua?
Hapana.
Ulikuwa unajua kwamba huyu mtoto wako ni mwanachama wa kichama?
Hapana.
Ufahamu.
Ndio.
Sasa leo Yesu anakufunulia kwa sababu licha ya hii ajali wanataka kukuua sasa hivi.
Makofi tena makubwa kwa Yesu Kristo hadi kule nyuma.
Hebu mpe maiki. Mmekubaliana kumtoa lini?
Sio mimi. Mama yake.
Yeah?
Mama yake.
Mama yake.
Ndio.
Lini mmekubaliana kumtoa? Silaju. Lini?
Wao ndo wamepanga.
Wao ndo wamepanga.
Ndio.
Emburuka juu, sema kila mipango.
Kila mipango iliyopangwa juu yangu,
iliyopangwa juu yangu, sema haitafanikiwa.
Imefanikiwa.
Sema naipangua.
Naipangua.
Embu pangua, pangua popote pale ulipo.
Ndio.
Mipango ya kichawi.
Naipangua.
Mipango ya kichawi.
Naipangua.
Mipango ya ushirikina.
Naipangua.
Nyanyua mikono, pangua, pangua kila mahali.
Ndio. Pangua, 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 pangua kila mipango waliopanga wachawi juu yangu, naipangua.